Okay, ndugu mtazamaji wa World Trending TV, naam, leo World Trending TV kwa mara nyingine tena tuko hapa na bondia Hassan Mwakinyo kutokea jijini Tanga kufuatia mpambano wake wa leo usiku Novemba 16. Lakini Hassan Mwakinyo aliandika kitu gani siku ya jana katika ukurasa wake wa Instagram? Alisema, nipo tayari kwa kazi ya kesho ambayo ndiyo leo tarehe 16 Novemba. Hassan Mwakinyo anasema kwamba niko tayari kumkabili mpinzani wangu na niko tayari kudondosha bonge la burudani kwa Watanzania. Naam, nikukumbusha ndugu mtazamaji wa World Trending TV, kabla hatujaendelea, kama ndio mara yako ya kwanza unaungana nasi, haujachelewa, cha kufanya gusa alama ya kengele hapo chini ambayo imeandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umejiunga katika familia ya World Trending TV moja kwa moja, ambapo utapokea habari, taarifa, matukio, utapokea updates na notification zote ambazo World Trending TV tutakuwa tunaposti kuhusu tukio lolote. Basi kwa kusubscribe utakuwa wa kwanza kupokea taarifa hiyo. Naam. E bwana, Hassan Mwakinyo tunakumbuka wiki kadhaa zilizopita nyuma aliandika kitu fulani kwenye ukurasa wake wa Instagram na World Trending TV tuliwasogezea hapa. Aliandika kwamba Novemba 16 ama tarehe 16 Novemba moto utawaka. Watu wengi walikaa walisubiria kuona moto gani ambao utawaka. World Trending TV tukawadodosea kidogo kwamba Hassan Mwakinyo anatarajia kupanda tena ulingoni mnamo Novemba 16, 2024 ambayo ndiyo siku hii ya leo. Hassan Mwakinyo siku ya jana ameposti kwamba nipo tayari kwa kazi ya kesho, ambayo kesho yenyewe ndiyo leo tarehe 16. Ataingia ulingoni kukabiliana na mpinzani wake pale Warehouse Masaki. Hassan Mwakinyo anasemaje kuhusu mpambano wa leo usiku? Anasema kwamba nilikaa muda mrefu sana sikupanda ulingoni. Najua mashabiki zangu wengi sana walikasirika, kwa nini natumia muda mrefu sana bila kupambana, na wao wako wamezoea kuona burudani kila muda nikiwa nawadondoshea. Lakini kukaa kwangu kimya ama kukaa muda mrefu bila kupanda ulingoni haina maana kwamba naogopa ama sina upepo wa kufanya kitu. Hapana, lakini kikawaida bondia yeyote anapopambana katika pambano la kwanza ama pambano moja, lazima ajipe muda kidogo wa kukaa kurejesha sawa afya yake ya mwili na akili. Na hicho ndicho kitu ambacho nazingatia sana kama Hassan Mwakinyo. Siwezi kuwa Hassan Mwakinyo bila ya kujali afya yangu. Lazima nijali afya yangu ndipo nisimame Hassan Mwakinyo ambaye Watanzania na mashabiki wote wa ngumi barani Afrika ama Afrika Mashariki wanakaa wanasubiria kuona nini Hassan Mwakinyo na kuja kufanya. Lakini Hassan Mwakinyo anasema kwamba mimi ni bondia ambaye baadhi ya watu wananikompea na watu, lakini mimi ni bondia ambaye sitamani kufananishwa na mtu, kwa sababu Hassan Mwakinyo atabaki kuwa Hassan Mwakinyo na bondia mwingine atabaki kuwa bondia mwingine. Mimi nina principles zangu katika upiganaji, kuanzia kujiandaa kwangu, vyakula vyangu ninavyokula, mazoezi yangu ninayofanya, ratiba zangu za kila siku na ratiba zangu za mazoezi. Mimi nina zangu, lakini pia mabondia wengine pia wako na ratiba zao. So asije akatokea mtu akanifananisha Hassan Mwakinyo na bondia yeyote yule, sio tu nchini Tanzania, lakini Afrika Mashariki ama Afrika nzima. Hassan Mwakinyo atabaki kusimama kuwa Hassan Mwakinyo. Hayo ndio maneno kadhaa ambayo aliyasema bondia Hassan Mwakinyo kuelekea mchezo wake wa leo usiku pale Warehouse Masaki. Lakini anazidi kusema kwamba nawaomba Watanzania tujitokeze kwa wingi sana pale Warehouse Masaki, mje muangalie mpambano wa ndugu yenu, mdogo wenu, mtoto wenu Hassan Mwakinyo. Nikimpiga mtu KO raundi ya pili, hakuna mtu ambaye atakaa akaamini. Hicho ni kitu ambacho nimeshakiweka, nataka nidondoshe hiyo historia kwa Watanzania. Maybe ni kitu ambacho mara nyingi sana hawakioni, hata kama walikiona basi zinakuwa ni zile KO za kutengeneza za janja janja. Lakini leo hii Hassan Mwakinyo nahitaji nifanye kitu ambacho kina muonekano wa kweli na uhalisia wa kila kitu. Naam, nikukumbushe ndugu mtazamaji wa World Trending TV, kama ndio mara yako ya kwanza unatufuatilia, haujachelewa, cha kufanya gusa alama ya kengele hapo chini ambayo imeandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umejiunga katika familia ya World Trending TV, ambapo utapokea habari, taarifa na matukio yote ambayo tutakuwa tunakudondoshea hapa hapa kila siku.